Mahali fulani hivi pazuri panaitwa Uchumi Zone. Habari ya kwanza inasema wakulima wa miwa katika mji wa SUMBAWANGA mkoani RUKWA wameiomba serikali kutafuta wawekezaji watakaojenga kiwanda cha sukari katika mji huo ili waweze kunufaika na soko la bidhaa hiyo. Azizi Kindamba yupo SUMBAWANGA, ameandaa taarifa inayosoma kwako na Golgano Makalobo.
Julius ni mkulima wa siku nyingi anayejishughulisha na kilimo cha miwa kutoka katika kijiji cha Mnanda kilichopo nje kidogo ya mji wa SUMBAWANGA. Licha ya ulemavu wa vidole alionao, msimu wa mavuno unapofika hupambana kuhakikisha anatafuta soko la mazao yake. Licha ya kazi kubwa anayoifanya Julius na wakulima wengine wa miwa katika kijiji hicho, bado anakiri kuwa kipato anachokipata hakiendani na gharama za kilimo anazozitumia hadi kufikia mavuno.
Kipato kwa kweli hakitoshi, kwa sababu nakuta pengine kwenye weka ngapi hizo unakuta ulitumia gharama kama shilingi ngapi hivi. Sasa unakuta kwenye mauzo yako unakuta hela yake ni ndogo.
Kwa mujibu wa wakulima hao, gharama ya mua mmoja wenye urefu wa futi 8 kwa bei ya shambani ni shilingi 100, huku gharama ya mzigo mmoja wenye miwa zaidi ya 40 ikiwa ni chini ya shilingi 5,000. Changamoto hiyo inawafanya wakulima hao kupaza sauti yao kwa serikali kuwafikiria kujenga kiwanda katika mji wa SUMBAWANGA ili angalau wawe na uhakika wa soko.
Naomba serikali ijenge viwanda kwa huko SUMBAWANGA, kwa sababu wabeba miwa sisi wetu ni wengi, alafu vile vile wakulima nao ni wengi. Kwa hiyo unakuta kwa kupeleka unakuta labda pengine ni shida kwa kwenda kuuzia.
Clouds TV ikiwa katika msimu wa Fiesta mjini SUMBAWANGA inamtafuta mbunge wa jimbo hilo Aish Hilary ambaye anakiri kuwepo kwa changamoto hiyo na kuelezea mikakati iliyopo ya kumkomboa mkulima.
Kweli wakulima wako wengi wanaolima miwa na kilimo hiki hakiwanufaishi sana kama ambavyo sehemu nyingine wananufaika, labda ni kukosekana na viwanda. Nafikiri changamoto kubwa ni kutafuta wawekezaji wakija kuwekeza swala la kiwanda, kwa mfano kiwanda cha sukari, timize kwamba wajamaa watapata soko.
Msimu wa Fiesta 2016 umeingia mjini SUMBAWANGA ukiambatana na kampeni ya Fursa Ongeza Thamani, ambapo wakazi wa mji huo wanatarajiwa kupata elimu pana ya ujasiriamali kupitia shughuli zao.